Naam, uhali gani ndugu msikilizaji, natumai ya kuwa umzima wa afya. Basi nami ni mzima wa afya, na leo nimeamua nikuletee simulizi nyingine mpya ya moto kabisa, nzuri, ya kusisimua, itaburudisha, itakufundisha na kuelimisha vitu mbalimbali. Asante, ungana nami mpaka mwisho wa simulizi hii, na imani utajifunza vitu vingi sana na utaelimika pia. Bila kusahau simulizi yetu inakwenda kwa jina la Ningefia Handeni. Kwa nini tumeamua kuipa simulizi yetu jina hilo la Ningefia Handeni? Basi unabudi kutega sikio na kusikiliza yale yote ninayokwenda kuelezea ndani ya simulizi hii. Akaunti yetu ya kutupata zaidi ni ile ile katika YouTube. Unaingia YouTube pale una search simulizi za kweli, basi utakuta pale kuna simulizi zangu nyingi. Kuna ile ya safari ya Kenya ambayo watu wengi sana waliamsha wakaniambia nimalizie, ila sikuwa na, kuna mambo yaliingiliana kidogo hivyo nilishindwa kuimalizia. Kana kuna vigezo nilitakiwa nivitimize, ila nao nimevitimiza na nitaiendeleza. Usisahau pia kusubscribe, kutoa maoni, ushauri, tunapokea. Basi tuanze na simulizi yetu. Bwana, kama unavyojua vijana, sisi vijana tuna mambo mengi sana katika dunia hii. Tunaishi na watu tofauti tofauti, tunafanya mambo mengi mazuri na mabaya, tunaelimishwa panapofaa kuelimishwa, tunaelimishana, tunafundishwa. Mimi wakati namaliza kidato cha 4 nilitoka nikaenda kuishi na mjomba wangu aliyekuwa anaishi Mbezi Beach kule. Baada ya hapo nilikuwa najishughulisha tu na sanaa ndogo ndogo za kuimba, sarakasi na maigizo. Basi alitokea binti mmoja, alitokea tu kunipenda kwa ile sanaa aliyokuwa anafanya, alikuwa na enjoy, alikuwa akirudi kazini, alikuwa anapenda sana kupitia pale nyumbani kwetu, napiga story. Alikuwa ananiambia na mimi naweza kuimba, ila naimba kwa Kiingereza, nimfundishe jinsi ya kuandika mashairi ya kuimba Kiswahili, sababu anapenda sana mziki wetu. Huyo mwanamke alikuwa si Mtanzania, alikuwa anatokea Malawi. Basi tukajenga mazoea pale, tukaishi vizuri, kupendana. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, anko wangu akaona nisikae kinyonge. Anko aliamua kunitafutia chuo. Aliniuliza unataka usome nini? Nikamwambia nataka nisomee umeme wa magari. Nikapeleka maombi pale Chang'ombe, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, Chang'ombe Keko pale. Nikaenda kweli, nikachukua pale kozi ya umeme wa magari, auto electricity. Si nikawa nasoma pale. Anko kiukweli alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani, alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri na kazi zake. Kwa yule mwanamke mwisho wa siku akaja akawa mwanamke wangu, kana shiriki naye mambo mbalimbali, ananishauri. Yule mwanamke alikuwa anafanya kazi Salasala hapa Mbuyuni hapa, kulikuwa na kanisa fulani hivi, kulikuwa na mini supermarket, alikuwa anafanya kazi pale. Mimi nilikuwa nakaa Mbezi Bondeni. Yule mwanamke alikuwa anakaa, alihama sasa baada ya kutoka Mbezi akawa anakaa Kawe, kwa kuwa alikuwa anapata kipato akaamua apangishe chumba chake awe anaishi pale. Basi kawa naenda kumtembelea, kama unavyojua tena rafiki yangu, kana lala pale, kwa sababu nilikuwa naenda chuo VETA, nilikuwa nikitoka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili siendi, Ijumaa naishia pale, Jumapili ile labda naweza nikarudi nyumbani kuona ndugu jamaa na marafiki, najiandaa kwa ajili ya kuanza tena kwenda chuo. Basi tuliishi vile zaidi ya miaka miwili. Kumbe mwenzangu alikuwa ananiangalia tu. Unajua tena yule mwanamke kumbe alikuwa na bwana yake kule Kawe. Alikuwa na bwana yake, alikuwa anashona shona nguo. Unaona? Sasa kumbe zile siku ambazo mimi nilikuwa naenda chuo katika wiki ile, yeye pale napolala mimi na yeye, mimi nilikuwa kama kibenteni tu, alikuwa ananisaidia yeye kila kitu, baadhi ya vihela hela kidogo. Kumbe alikuwa na mwenzangu pia anaishi naye pale hivyo hivyo kwa mkondo kama alikuwa anaishi nao mimi.
Sasa kuna rafiki yangu alikaa akanieleza, bwana, mbona mazingira hayaeleweki? Hebu jaribu kujiongeza, angalia pia upande wa pili. Yule mwanamke sio mtu mzuri, atakupeleka sehemu mbaya, unaweza kupata maradhi. Ukiangalia wewe una mtu wa kusaidia mwingine zaidi ya mjomba wako. Kwa ukimtibua mjomba wako unaweza ukarudi kijijini, ndugu yangu, na ulivyo utaweza kulima kweli hata vitunguu. Nikaona mbona rafiki zangu wananiambia kitu hiki. Kiukweli sikuweza kufikiria kwa mapema haraka. Niliona tu ni wivu jinsi mimi ninavyokuja pale nimependeza, nimenunuliwa hiki hiki, masimu mazuri nini, yani hivyo. Basi siku moja niliamua tu Jumatatu, kasema ngoja niende kwa sababu nilikuwa nishajua muda wake wa kurudi nyumbani, ilikuwa ni anarudi saa 3, saa 3:30. Yani amewahi sana saa 2:27, yani haizidi hapo. Basi siku hiyo naenda pale, tulipokuwa nakaa pale nishai kugombana gombana naye sana kipindi cha nyuma, mpaka mwenye nyumba akawa ananiita wewe. Alikuwa ananiita mgosi. Nikamwambia mgosi, mimi sijawahi kupangisha tangu nimejenga nyumba yangu miaka hii ya 90, sijawahi kupangisha mtu mkorofi kama wewe. Kwa nini mnapenda kugombana? Ona yule mama akawa amenizoea hivyo, kwa hata nikienda pale amenizoea ni kama kwangu. Hata siku ile mwanzo alikuwa akiwa hayupo, mimi mchana napitia pale nalala, nafanya mambo yangu, kama kuna homework kidogo napitia. Basi maisha yakawa yanaendelea. Sasa siku hiyo nilipotoka, kaona Jumatatu hii kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Hamidu, alikuwa na laptop ilikuwa imejaa movie sana. Nikamwambia rafiki yangu, naomba nisaidie laptop yako mimi mpaka Jumatano nitakuletea, ngoja niende kwa shemeji yako nikaangalia angalia hizi movies bwana, manake kukopi tena kwenye flash utashangaa nitakopi haraka haraka, alafu movie hizi ni ndefu. Kwa hiyo nikiwa na laptop yako nitaenjoy zaidi, nisaidie. Kwa kweli rafiki yangu alikuwa ananipenda sana, hakuwa na hiana. Akaona basi wewe nenda nayo hii fresh, Jumatano utakuja nayo. He, ile na nikachukua pikipiki, nafika kule naona, unajua bwana, kuna nyumba za kupangisha hizo uswahilini. Mtu akiwa anaangalia TV ukiwa kwa nje unajua huyu kazima taa, lakini unaona ule mwanga kama anachezea. Sasa kwa mbali nikajua yule karudi. Sasa mimi si kwangu pale. Naongelea hapo kawa sasa kwa mwanamke. Nishatoka Mbezi bondeni na nimeenda kwa mwanamke sasa. Nafika nikakuta mlango upo wazi. Naingia namkuta kuna mwanaume alikuwa amelala pale kitandani, amevaa boxer tu, alikuwa anacheza simu. Kiukweli kwanza sikuamini. Yaani roho iliniuma sana. Nilitetemeka nikamuuliza, "Halo, Shakila yupo hapo?" Akaniambia Shakila ndo nani? Ni bisho mmoja tu, kiukweli hata tukisimama kama ni kusema ni ngumi, yani asingeweza kutoboa. Ni kijana mdogo tu wa makamo kama mimi, ila yeye naona ni mdogo. Basi mimi nikatoka nje, kumbe mwanamke yule alikuwa ameenda kuoga, anajiandaa aje afanye mapenzi na mume wake, ameenda kuoga, amwacha yule jamaa amelala ndani pale. Mimi pale nikashikwa na ganzi na bumbuazi, nikatoka na kibegi changu kama mkimbizi, nikaenda kumgongea mama mwenye nyumba, kwa kuwa alikuwa anakaa kwenye nyumba hiyo hiyo. Nikamgongea yule bibi, nikamwambia mama, bwana mimi kila siku nikiletaga fujo na naona mimi mkorofi, angalia sasa leo kaamua kunifedhesha na kunikaraisha nafsi yangu, ameamua kuleta bwana kabisa ndani kabisa. Hivi ni kweli ni sahihi anachonifanyia? Kiukweli yule mama alishangaa, alitahamaki, akanivuta nje. Unajua nyumba za kupangisha zina korido ndefu, akanitoa mpaka nje. Baba mwenye nyumba naye alikuwa ni rafiki yangu sana. Alitoka nje akawa amenishika mikono, vipi baba, tatizo gani? Sasa namuelezea huku nalia. Yule mwanamke anatoka kuoga, alivyoniona akatupa ndoo chini, akawa sana nililia mimi, Famaki, Famaki, nisamehe bibi. Sasa mimi nikasukumana sukumana naye pale, kikweli nilikosa hata zile nguvu za kusema, unajua bwana, ukifumania usikie kwa mtu tu bwana kafumania, alafu ila mimi ilinitokea, nilikuwa naonaga tu, nilikuwa nawaza kwamba ikitokea hivyo mimi nitafanya kitu kibaya sana. Sasa niliumia sana nafsi yangu. Nilimsukuma mwanamke yule nikaondoka zangu nyumbani tu kimya kimya. Yule jamaa alitoka kule ndani akaondoka akakimbia. Kweli nilienda nyumbani, nilikuwa nikila chakula hivi na kama nakula matope, yaani kama nakula kitu kisichokuwa na ladha. Sikuwa na amani kabisa ya maisha yangu. Niliona kwamba ndo nimepoteza kila kitu. Kiukweli nilisononeka, na yule mwanamke alikuwa anajulikana pale nyumbani. Nikawaeleza, nikakaa kimya tu, nikawa nalala Kwenye geto la anko wangu sasa, yani mpaka nafanya kubembelezwa chakula kama mtoto, mwili yani umechoka, mawazo, nimekonda. Nikakaa pale kama wiki mbili, wiki tatu hivi, akaja nyumbani. Siku nilikuwa sipo, nimetoka, nilikuwa nimeenda bichi na rafiki zangu kufanya fanya mazoezi kidogo ya kuimbaimba. Alikuja nyumbani akaanza kulialia pale, kuleta uso wa huruma na kulalamika na kudai kwamba yeye hawezi kuishi bila mimi. Kweli aliomba radhi, wale ndugu zangu walimuelewa. Hasa anti aliyekuwepo anaishi na mjomba pale alikuwa ameachiwa sisi tukae naye, alikuwa na huruma sana. Akanipigia simu, njoo nyumbani mara moja. Mimi nikatoka, kwa kuwa kutoka pale Mbezi kwenda bichi sio mbali sana, na pikipiki ni 1000 tu nafika mara moja. Mimi nikatoka nikaja mpaka nyumbani, nikamkuta yule mwanamke. Tukalumbana pale, ila wale wakaniomba kwamba bwana, mambo yanatokea hivi, wewe kweli tangu umebalee hujawahi kukutana na mwanamke, sasa kwa nini unamhukumu mwenzio kwa kitu hiko? Yeye amekiri kweli amekosa, na wewe umelikuta hilo tukio, hawezi kurudia tena. Nikaona kweli kwa kuwa ameongea hivi, na mwanamke aliapa pale kwamba kesho ameshatafuta nyumba, kwa zile wiki mbili alitafuta nyumba kule kule Salasala alipokuwa anafanya kazi, itabidi tuhamie ili ni aniaminishe kabisa. Basi kweli tukachukua jukumu la kuhama pale, tukahamia Salasala. Na ndugu msikilizaji, nisikuchoshe, endelea kufuatilia sehemu ya pili simulizi hii Ningefia Handeni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Simulizi za Kweli. Pia kama kuna mawazo, comments zozote, unaweza kunicheki kwa WhatsApp namba 0699490491. Namba zetu za simu, kama una mawazo, kama kuna kipi cha kuongeza, kipi cha kupunguza, ama unataka simulizi zangu zote nikutumie linki kupitia WhatsApp, namba za simu ni 0699490410. Asante sana.